Afrika, salamu alaikum Tanzania, salamu alaikum popote ambapo unatusikiliza, kututazama na kutuona. Leo hii tumepata shauku tena ya kujumuika pamoja ndani ya City Center Hall iliyopo Magomeni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwawekeni bayana kuhusiana na knockout ya mama. Kama ambavyo ipo ada kwenye mpira wa miguu ama soka, kumekuwepo na ile sapoti kubwa ya Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kusapoti goli lile, goli la mama. Kwa hiyo kwa upande wetu as Mafia Boxing tukasema ni time ya kushine kwa njia nzuri zaidi ya kuonyesha talanta ya vijana wetu ambao wanakaa kwenye kempu, wanaandaliwa na walimu professional, wanaandaliwa kwa kiwango kikubwa, na tunatengeneza himaya ya kutengeneza rank zao kwa stage kwa stage, taratibu bila haraka, kuhakikisha kwamba tunapata mabondia wenye viwango vizuri na wenye kuwa competitive kwa mashindano ya ndani na ya nje. Kwa pamoja tukasema safari hii sasa, kwa ile support ambayo anaionyesha rais wetu kipenzi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, sasa tuje na sisi na knockout ya mama. Kwa hiyo rasmi Mafia Boxing tunawatangazieni wananchi wote na ndugu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa na wote ambao mnatusikiliza live kupitia vyombo mbalimbali kwamba rasmi tarehe 5 kuanzia saa 12 kamili jioni hapa hapa City Center Hall Magomeni sokoni tutakuwa na pambano la kimataifa ambalo litahusisha mabondia wetu wote, lakini likiwa main ni Ibrahim Mafia wenye wanaita Knockout Master. Kwa hiyo na wengine ambao tutakuja kuwataja kwenye listi wote ambao watakuwa wapo, lakini pia kwa namna ambavyo tunavutika na namna ambavyo support inaendelea, tunashukuru sana wadau mbalimbali ambao wamejitokeza hapo kutupa support katika maandalizi ya knockout ya mama. Wa kwanza ni Chapa Bora Tanzania, ambao pia na sasa wameanzishwa vinywaji GSM. Wa pili ni S&I Logistics, wapo ambao wanazalisha maziwa na yogurt za Asas. Dhahabu Cosmetics pia wapo. Crown Media ambao pia wanarusha live matangazo haya na watarusha live mapambano yetu yote. Silent Ocean, Simba wa Bahari nao pia wametusupport. Wasafi Media, Wasafi nzima itakava matukio yote, na Shoppers Plaza pamoja na Mr Punguzo, duka la vifaa vya michezo lililopo papa hapa Magomeni Mikumi. Kwa hiyo hiyo ni himaya ambayo inakwenda kupelekea knockout ya mama kuleta ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kuwakilisha kabisa Ibrahim Mafia ambaye yeye kama yeye atacheza kama main card, ndio pambano kuu akigombea mkanda wa WBC Africa, lazima akae yule. Kikubwa ni kwamba tunakwenda kutengeneza himaya nzuri ya kuwatengeneza mabondia wetu kutoka Mafia Boxing. Kwa mantiki hiyo nawakaribisha siku wananchi wote, vituo mbalimbali tutakavyotangaza kununua tiketi, watu wanunue tiketi waje wafurahie mapambano ambayo si chini ya buti 10 ambazo zitaanza 12 kamili mpaka 6 kamili tuwe tumeshamaliza shughuli yetu, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu tuhakikishe kwamba tupate 100% winning ili tuweze kuboresha na kutengeneza ranki za vijana wetu wapate kufurahia na wapate kupata ile ladha ya mikono yao, nguvu zao wanazojituma na jinsi ambavyo maumivu wanayoyapata kwa kufanya mazoezi makubwa mazuri chini ya kocha kutoka Nigeria na kocha Hamisi Mwakinyo pia, wote katika himaya hiyo ni kutengeneza vijana wetu waweze kuwa ni ma good boxers, kuonyesha ile hadhi inapanda na ranki zinapanda za vijana wetu. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo machache, niweze kukaribisha maswali kabla ya kwenda kwenye session ya pili ya kuwahoji mabondia. Si ndio tutasema, si ndio maana anakuja na yeye atasema. Ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kuja ku reveal kile kilicho bora. Namna ambavyo Kidete, hebu lipe ile listi ya mwisho ya jana. Kidete, naomba listi ya mwisho ya jana ile, baada ya wale mabondia wengine kuchomoa, nipe listi ya mwisho. Hajachomoa huyo eh? Hajachomoa eh? Kwa hiyo Ibrahim Mafia anakwenda kupigana na Enoch Tete kutoka Ghana ambaye pia WBC Africa Bantamweight atapigania mkanda huo ubingwa wa WBC Africa Bantamweight. Alafu Saidi Chino wanamuita Bulldog Wa boxing, fundi wa ngumi, anapiga huo ngumi huku anatabasamu, akikupiga ngumi anasogea, anakuja, imeenea, anakusogelea na kuweka nyingine. Atapigana na Lusanda Komanisi kutoka South Africa. Majina hayo mmesikia mnavyoyatamka. Alafu Salmin Kasim Mizinga, huyu yule mwingine alichomoa ukabakia, kabakia, anapigana na Mvuzuku ule Magwaka, sikia Magwaka, Mvuzukule Magwaka. Kalolo Amiri, master wa ngumi nzito, anapigana Tato Banokane, Tato Banokane kutoka South Africa. Na ngumi nyingine ambazo Lukman Kimoko atapigana Tatenda Biningu kutoka Zimbabwe. Kato Machemba atapigana Israel Kamwamba kutoka Malawi. Kwa hiyo mapambano yote hayo yatakuwa yakionekana live kupitia Crown TV, kupitia pia Wasafi TV, na ipo mazungumzo yanaendelea kuweka sawa mipango pia station nyingine yaweze kuonekana, lakini pia itaonekana pia kupitia Mafia Online TV, Mafia Online TV, ili kuhakikisha kwamba walaji wa kupitia mitandao ya kijamii wanapata, wana stream live, na pia kupitia TV station mainstream pia watayapata mapambano yetu live papa hapa kutokea City Center Hall Magomeni, Dar es Salaam. Kwa makubaliano ya awali ni kwamba atahudhuria knockout ya mama. Kwa hiyo sasa na atakapofika, tulikuwa na kikao cha kusema naye kwamba vipi arudi apigane na nani Tanzania. Tuachie sisi Mafia Boxing, tutakupa jibu kamili baada ya knockout ya mama phase 1. Swali jingine uzuri ni kwamba limited city ndio kila kitu. Ukumbi kama una uwezo wa kubeba watu 600 waliokaa, basi tutapokea hao hao 600 waliokaa. Wengine tulikuwa na plan ya kufunga big screen sehemu zetu maskani mbalimbali hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambao tutakuja kutangaza, na kuna baadhi ya sehemu ambazo tushazi recommend kwamba bwana tutafunga big screen, mfano Mr Punguzo, Magomeni Mikumi, tunawaza tufunge big screen, watu ambao watakosa nafasi hapa tuweke viti na red carpet pale, watu wafurahie. Tutaangalia kama tutaweka vile vile nyumbani kwetu kwenye gym ya Msumi pia apate big screen. Kwa hiyo watu wote wa Msumi ambako ipo Mafia Arena pia waweze kuona kile kilicho bora, na hata pia pale Usagara Tanga tuliwaza hilo jambo kwamba tutengeneze big screen pia watu waione knockout ya mama kwenye public viewing. Kwa hiyo hii yote ni katika kuweka hadhi na kutengeneza rankings za mabondia wetu na pambano liweze kuonekana kwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo hizo ni sehemu ambazo tulizirecommend mwanzo. Kwa hiyo medali hiyo pia umeongeza nyama na sisi tutaongeza nguvu zaidi. Tutafikiria hata kama Yanga Mango Debs Corner Tandika pale ukiliweka dude pia ukiwekea watu wa Mbagala za Kemu ukawashushia MTV mkubwa pale, itakuwa vizuri, watu wataiona knockout ya mama vizuri, na hata ikiwezekana Zanzibar Ngome Kongwe nje pale tukaweka TV kubwa moja ya screen ili kuonekana knockout ya mama, wajue kabisa kwamba Mama Samia ni kipenzi cha Watanzania na sisi kama Mafia Boxing tunampenda. Cha kwanza, boxing skills hupishana kwa kulingana na mtu na mtu. Cha pili, Tipo ana boxing academy Nigeria, lakini ana train wapi? Amerika, USA. Kwa hiyo kikubwa unaangalia namna ambavyo akifundishwa na huyu atapata hapa. Ni kama vile sema bwana huyu anakwenda kufanya degree hapa, atafanya masters, ata graduate kuwa na masters. Kwa hiyo zile levels kwa ajili ya kumtengeneza bondia kwenda kimataifa kimataifa zaidi. Kwa hiyo atakapopata skills za Hamisi Mwakinyo alizozipata ambazo ndio msingi wake mkubwa uliomjenga, akikipata na skills za Tipo na walimu wengine zitampelekea sasa kujua kwamba bondia anaenda kucheza naye anacheza mchezo huu, mimi mwalimu Tipo kanambia niingie nicheze hivi, huyu bondia ni southpaw, mimi nikipigana naye nipigane naye niende upande gani ndio nicheze naye. Kwa hiyo hizo ni technique za kikocha zaidi. Kwa hiyo tumemwongeza yeye kwa ajili ya kuongeza thamani, ujuzi na ufundi kwa mabondia wetu.
Yeye mwenyewe anazungumza nini kuhusiana na skills za mabondia ambao
Utamsikia.
nje ya fight pia mgeni rasmi kama sijasikia utanikumbusha, ni close fight ama tiketi zinapatikana vipi, utaratibu ukoje?
Tiketi tutatangaza rasmi maeneo ambayo zitapatikana, na tiketi daraja la kawaida ilikuwa ni 10,000, 30,000 na VVIP ni shilingi 50,000.
Na tumesema tuweke hivyo ili tutengeneze namna ambayo tutaweka sawa. Na safari hii tuliplani pia VVIP yetu iwe na soft packages ya chakula ambacho mtu akija hata akikaa kuanzia saa 2 mpaka saa 6 ana feel comfortable uwepo wake yeye ndani ya Magomeni City Center Hall hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni thamani ambayo tunaitengeneza taratibu. Kuwajenga mabondia kwenda level za kimataifa inahitaji subra sana. Wacheze mapambano mengi, watengeneze ranki nyingi, wapigwe, watoke sare, washinde. Kwa hiyo vyote hizo watakutana na hizo changamoto. Wanaweza bondia kakutana na changamoto ya bondia mgumu, bondia mgumu, lakini tukasema kwamba hapa anakwenda kupigana ngumi za kweli, kusiwe na weka nyanyua inama inua ushinde tu, ili mradi kutengeneza rank. Ya kwetu sisi Mafia Boxing, utaona mtu akipigwa anapigwa kweli, na akishinda utasema yes, kijana kashinda kweli. Kama mechi iliyopita ya Bulldog Saidi Chino, mliona ilivyokuwa ngumu, lakini mwisho wa siku Saidi kuanzia raundi ya 5 ya 6 alifanya utulivu mzuri kabisa, mwamba kakubali na yeye akaridhika, matokeo akatoka, Saidi Chino akawa ameshinda. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima tu tukubali kwamba unapopata mabondia wazuri, tunapopata mabondia ambao wanakuja kuleta changamoto ya kweli, ndio tunawajenga vijana wetu kuelekea international standard boxing.
Nikumbushe mgeni rasmi
Mgeni rasmi closed, na tutamtangaza kupitia page zetu na kupitia pia Crown TV, Crown FM na kupitia na TV nyingine ambazo zimeingia ubia nasi, kwa sababu tupo katika ithibati ya mwisho. Mwanzo alikuwa mmoja, lakini sasa amethibitisha mwingine, sasa bwana, kwa niaba hii, kwa niaba ya mama atakuja fulani. Kwa hiyo ndio tunapata ithibati ya mwisho. Watakapotuletea barua sasa ndio tutakuwa rasmi kuweza kusema. Unaweza ukasema halafu listimie ukasema tumekula ghai.
Nugaz, kwa kumalizia
Cha kwanza kupitia Mafia Boxing kuna package za bonus ya mabondia wetu wakishinda kwa pointi, lakini hiyo pointi a split decision wanapata kwao. Wakishinda kwa majaji wote, inaitwaje hiyo kitaalamu kwenye boxing? Lo. Unanimous decision. Kwa hiyo hizo. Kwa hiyo na akishinda KO. Kwa hiyo KO raundi ya kwanza mpaka ya tatu kuna hela yake, raundi ya tatu mpaka ya sita kuna hela yake, kwa ya sita mpaka ya 10 kuna bonus yake na package yake. Kwa hiyo hivyo vyote tumeviweka, lakini kwa makubaliano ya mkurugenzi mkuu Mwamba Zayumba King amesema kwamba kama kwenye goli la mama kuna 10, knockout ya mama itakuwa na 10 vile vile.
10 million 10,000.
Unauliza kazi babu, usiulize kazi. Asante. Kidete ambaye yeye ndio tunasema ndio manager wa shughuli zote sasa hivi zinapofanyika Mafia Boxing, amenitumia ithibati ya mikanda ambayo atapigana Saidi Chino na Lusanda Komanisi kutoka South Africa, ni IBA Intercontinental Lightweight. Kwa hiyo tutakuwa na mikanda miwili. Kwa hiyo tutakuwa main card ya Ibrahim Mafia akipigana na Enoch Tete kutoka Ghana. Alafu vile vile Saidi Chino the Bulldog wa boxing anapigana na Lusanda Komanisi kutoka South Africa, IBA Intercontinental Lightweight Championship. Kwa hiyo hiyo mikanda miwili itachezwa hapa hapa tarehe 5 kuanzia saa 12 kamili jioni. Lakini vile vile tutakuwa na upimaji uzito. Upimaji uzito ambao tumeuplani ufanyike tarehe 4, Mungu akijalia inshallah. Tarehe 4 tutapima uzito mabondia watakapokuwa wakiwasili kupitia stesheni zetu ambazo nao pia wamehodhi haya majambo yetu na mapambano yetu haya, watakuwa wakionyesha live namna ambavyo bondia atakuwa anapokelewa, wanaingia kuonyesha kwamba wa mabondia wale ambao tuliwataja wote na tuliwahitaji wote wamefika.